Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, leo tumekutana tena katika kipindi chetu pendwa cha Ijue Qur'ani. Mada yetu tunayoendelea nayo ni katika somo letu la ahkami at-tajwid ni sifatul huruf. Sifatul huruf kama tulivyosema kabla ya leo, sifatul huruf zimegawanyika kwa mujibu wa herufi, ziko aina tatu au mafungu matatu. Imegawanyika katika mafungu matatu. Fungu la kwanza tulisema lina herufi 13 ambazo zina sifa tano tano. Hizi tulimaliza, lakini leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaingia katika fungu la pili lenye sifa sita sita na herufi zake ni 19 insha Allah. Na tulisema fungu la tatu ni lina herufi moja ambalo lina sifa saba. Kwa hiyo insha Allah tutaanza na hili fungu la pili ambalo herufi zake ziko 19, na tulianza na herufi ba tukaja jim. Kwa kurejea tutarejea herufi hiyo moja ba. Ba ni katika herufi zenye sifa sita sita. Herufi ba tulisema sifa yake ya kwanza ni aljahru. Sifa ya pili tukasema ina sifatu ashidda. Sifa ya tatu tukasema ina sifatu alistifal. Lakini sifa ya nne tukasema ina sifatu linfitah. Sifa ya tano tukasema ina sifatu alidhlaq. Sifa ya sita tukasema ni qalqala. Hizi ni sifa sita za herufi ba. Sasa leo tuko na jim. Jim ina sifa sita pia. Tutaipitia jim. Hii jim ina sifa sita kama tutakavyoona. Sifa ya kwanza aljahru, sifa ya pili Sifa ya tatu alistifal, sifa ya nne alinfitah, sifa ya tano alismat, Sifa ya sita, alqalqala. Alqalqala. Hizi sifa sita ni sifa za jim. Jim kama inavyoeleweka kwa wanachuoni wa Qur'ani, miongoni mwa sifa zake sita, ya kwanza aljahr. Tunapozungumzia jahr tunamaanisha ni kivumishi ambacho kinapelekea sauti kusikika au kuvuma wakati herufi ile inatamkwa, ndio inaitwa jahr. Na hii ima itavuma kwa wembamba au kwa unene au kati na kati, lakini kwa mujibu wa sauti ya mtu itavuma, utaisikia kama hi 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 au hi hi hi. Muhimu hicho kivumishi ndio inaitwa aljahru wakati herufi inatoka. Lakini shida ni ukakamavu wakati herufi inatoka katika kinywa, iwe ulimini na hanakul a'la, au iwe kooni, au iwe nje ya ulimi na sehemu yote itakayogusana nayo. Muhimu ni kwamba kuna quwwatu al-i'timadi 'inda an-nutq bil-harf, kuna ile hali ya uzito na utegemezi mkubwa wakati tunaitamka ile herufi, ndio tunaita hiyo ina sifatu shidda. Maana yake wakati tunaitamka herufi sauti inakata pamoja na wakati mwingine pumzi, mpaka umalize utamke kwa pamoja, ndio inatoka pumzi kwa pamoja na sauti inafuata baadaye. Lakini kuna herufi nyingine utakuta wakati unaitamka na sauti inafuata, lakini hewa pia inafuata. Sasa lakini sifatu alshidda inakata moja kwa moja, inazuia kutoka sauti. Kwa maana nasema kuna insidadul kamil, insidadu alkamil ambayo inapelekea habsu jarayani an-nafasi inda an-nutq bihadha al-harf, nayo ni jim. Lakini al-istifal, istifal ni sifa ambayo wakati msomaji anaitamka herufi jim itakuwa haina uzito wakati anaitamka, ile sauti yake haitakuwa nzito, maana yake haitakuwa nene, itakuwa ni nyembamba. Maana yake ni kwamba haitakuwa na ile tunaita sifatu at-tafkhim. Lakini tunaposema infitah tunamaanisha hiyo jim wakati tunaitamka incha ya ulimi, ule ulimi dhaharu lisani haitakamatana na hanakul a'la. Lakini tunaposema ismat tunamaanisha kabla ya matamshi tutasita kisito kidogo, ndio tunaita ismat, ambacho kinatuandaa kwenda tamka herufi. Lakini qalqala wakati tunaitamka, maana yake tutakuwa kuna mpigano na mgongano ndani ya kinywa wakati tunaitamka ile herufi kwenye tokeo lake. Kwa hiyo insha Allah tutakuja kuonyesha na mifano baada ya breki fupi insha Allah. Twende breki, kwa uwezo wa Allah tutarejelea tena ili kukamilisha hizi sifati na mifano yake. Waffaqana Allahu lima yuhibbu wa ardah.
Al-Hikma Girls Secondary School inawatangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza kwa muhula wa mwaka 2025. Shule ipo Temeke Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam. Shule ni ya kutwa na ni kwa wasichana pekee. Shule inafundisha masomo yote ya science, yani physics, chemistry, biology na mathematics. Pia inafundisha elimu ya dini ya Kiislamu, bookkeeping, Kiingereza, Kiswahili, Kiarabu pamoja na kusoma na kuhifadhisha Qur'an tukufu. Al-Hikma Girls Secondary School ina walimu mahiri na wazoefu katika ufundishaji wa masomo yote.
Shule ina mazingira tulivu na rafiki kwa mtoto wa kike kujifunzia kiakili na kiroho. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu tatu. Fomu zinapatikana shuleni Al Hikma Girls Secondary School, Temeke Mwembe Yanga, kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0788484158 au 0655533994 au 0622247031. Al Hikma Girls Secondary School, never lose hope.
Kuelekea msimu mpya wa masomo, Al Hikma Foundation inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo katika shule yake ya Al Hikma Boys Secondary School jijini Dar es Salaam.
Iliyopo Mikwambe Kigamboni.
Shule ni ya bweni na ni kwa wavulana tu. Shule inafundisha masomo yote ya science, biashara, sanaa, elimu ya dini ya Kiislamu pamoja na kuhifadhisha Qur'ani tukufu. Shule ina maabara ya kisasa, mazingira mazuri na bora kwa kujifunzia. Shule ina walimu mahiri wenye weledi wa kutosha. Pia shule ina maeneo maalum ya michezo. Usihofu kuhusu usalama, usimamizi na ulinzi ni imara wakati wote. Mlete mwanao sasa apate elimu na malezi bora ya kiroho. Usaili utaanza kuanzia.
Tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka huu 2024 na kuendelea.
Kumbuka, fomu zinapatikana hapo hapo Al Hikma Boys Secondary School.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0715890283, 0687928880, 0713359737 na 0749897531.
Al Hikma Boys Secondary School, never lose hope.
Naam, tumerudi tena baada ya breki fupi. Aljahru tulisema tutaifafanua kwa mifano baada ya maelezo mafupi tuliyokwisha eleza. Ndugu msomaji na msikilizaji, ukiwa pamoja na kuangalia au kutazama aljahru, tuliposema kivumishi tukakitolea mfano kama hii au hii au hii, ile kivumishi kinavuma ima kwa sauti nyembamba au kwa sauti nene, muhimu kivumishi kinapatikana, ile ndio jahri. Kwa mfano twende kwenye uhalisia jimu yenyewe, J, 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 J. Hiyo kitu inapatikana ndani kabla J, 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 J. Hii ndio jahr. J, aj, aj inapatikana ndani ya jim kivumishi. Lakini tukija shida, shida ni vipi? Tumesema wakati tunaitoa herufi kunapatikana pale inhibasun kamilun, ile katika habsi jarayani nafas wa dhuhuri saut. Mathalan tunaposema jim ji, hauwezi kutamka hiyo mpaka sauti ikate kwanza. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa shida. Lakini wakati huo maana yake shida ikiambatana na kuzuia sauti na kupita hewa, ile ule ulimi wakati napo pale wasatul halq, kama tulivyoeleza katika makharij al-huruf kwamba jim inatoka wasatul lisan maa al-hanak al-a'la. Kwa hiyo pale kuna ile i'timadu al-makhraj katika ile hanakul a'la, inakuwa haitoki sauti wala hewa. Tukimaliza ndio tunapokamilisha tunapatikana ile sauti, kwa maana hiyo jahru pamoja na infitah ambayo ni sifa ya nne, inatoka ji. Wakati ikitoka ndio tunakuja kupata sauti ya istifal, ambapo sauti hii ni nyembamba tunaita, lakini wembamba huu si wa mfano wa mti au mfano wa mtu tunaita huyu mwembamba. Hapana, wembamba huu sauti wakati inatoka inakuwa imepea. Tunaposema imepea maanake ni iko haina uzito, nyepesi, si nzito au sio nene, ndio maana tunaita istifal. Kwa hiyo wakati tukifungua tu ji ji pale tulipozuia, ambapo kwa sababu ile tokeo lina jitegemea kwa kiwango kikubwa sana katika ile tokeo lake, yes, maana yake ni tunapata sifatu ashida. Wakati huo tukishatoka kwenye shida tunafunguka, ndio tunakuja kupata sauti ya istifal ambayo sauti nyembamba nyepesi, sio nzito. Wakati huo huo tulisema kabla ya kutamka kuna kinyamazo au ukimya unatawala kwa kiwango au kipindi fulani, kwa sababu katika mazingira ya matamshi ya hizi herufi kuna fatra au zamaniyatu nutqi harfi, muda unaohusiana na matamshi ya herufi. Ukizidisha inakuwa umedabo ile herufi, na ukiharakisha inakuwa umepunguza ukamilifu wa matamshi. Kwa hiyo wanachuoni wameweka utaratibu wa kutamka hizi herufi, ndio maana wakatengeneza hizi sifatul huruf na makharijul hurufi kama mi'yarani au miqyasan katika kupima hizi herufi. Kwa maana hivi ni vipimo viwili katika upimaji wa herufi hii itatumia muda gani ili iweze kukamilika. Kwa hiyo kupitia sifa saut nini makhraj ndio inatukamilishia herufi hii imetumia muda gani. Lakini ismat kama tulivyosema, pale unaponyamaza mpaka uje kuleta hiyo infijari kwenye ile jim ambayo tutapata sifatu shida. Wakati huo huo tunapata mfitah, tukifunguka tunakupata sauti, tunakuja kuisikia sauti hapa katika istifal ikiwa nyepesi nyembamba. Wakati huo huo, wakati inatoka na wembamba wake au na huo wepesi wake, kuna mgongano, kuna itirabu dakhili inda nutqi bihadha alharfi fil makhraji. Pale tunapata kitu inaitwa qalqala, ile itirab ndani ya kinywa wakati unaitamka herufi jim, j, j. Ukifyatuka pale, ile inaitwa qalqala, ambayo kwa tafsiri tunasema pale imepatikana ile infijar, infajarat inda infitai اللساني من الحنك الأعلى litakmilati nutqi hadha alharf. Hapa hii infijar inatukamilishia sifatul qalqala, ndio tunaipata ile aj, ij, alam yaj'al, yaj, ile qalqala. Kwa hiyo ina sifatul qalqala tunaipata mwishoni baada ya kushakamilika matamshi yake na muda wake kukamilika na kutoka herufi hiyo. Hapo ndio tunaweza kusema jim, jim na sio jim. Ukifanya hivyo tayari umeharibu, kwa sababu ile sifa utakuwa umeiua kabisa. Hii sifatu shida haipo. Wakati ukiua hii, maana yake umeua ismat moja kwa moja. Kwa hiyo ismat inakuandaa tulia, alafu unakuja katika ile shida. Ukitoka shida moja kwa moja unakuja kwenye infitah. Kutoka kwenye infitah inakuja istifal, tunapata jahr moja kwa moja. Sasa kwa sababu ikifunguka tunapata moja kwa moja sauti ambayo hiyo jahri itadhihiri. Mwisho wa siku istifal, ile sauti yetu itadhihiri ya aina gani? Kwa maana mufakhama au muraqqaqa, ambayo hiyo itakuwa ndio hukumu wakati tunasoma Qur'an. Nasema hii ni ina sifatu al-infitah au shida au al-jahr, lakini hukumu yake tunaipata hapa kwenye istifal. Hapa ikiwa istifal, manake hukumu yake itakuwa tarqiq, lakini hapa ikiwa isti'la, hukumu yake itakuwa tafkhim. Kwa hiyo tunaipata wapi? Baada ya kufunguka hapa. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha Ijue Qur'ani, bado tunaendelea na herufi ambayo tunaita jim. Ikiwa maftuha tunasema ja, ikiwa maksura tunasema ji, ikiwa madhmuma tunasema ju. Lakini ikiwa na sukun, na ndiyo mahalu shahid, tunapima herufi kwa mujibu wa vipimo vyetu viwili vya makhraj na sifa. Wakati ikiwa na sukuni au ikiwa na shadda. Tunaposema shadda kwa wale wasomaji wadogo wanaojifunza, lakini kwa walimu tunaposema shadda, tukirudi katika somo la alqiraatu walkitaba, mwanzoni kwa wakati wanafunzi wanapofundishwa kusoma na kuandika, hii tunasema ndiyo shadda. We mwalimu unamfundisha mwanafunzi, utamwambia shadda ni mjumuisho wa herufi mbili Maana yake ni makutano ya herufi mbili, moja huwa na sakna, ile ya kwanza huwa na sakna na ya pili huwa na haraka. Hii ya kwanza tunaichanganya kwa ile ya pili na kuigeuza kabisa kuwa mfano wa ile ya pili. Kama ya pili ni dal na hii ilikuwa si dal, ni herufi nyingine, kwa mfano ta, basi hii ta itabidi ibadilike kimatamshi kuwa dal, mfano wake kuwa na dal yenye sakna, hatimaye kuichanganya kwenye dali yenye haraka kupatikana hiyo shadda. Kwa hiyo tunaposema tunapima kupitia sukuni na shadda, tunamaanisha bado ni sukuni ile ile tukisema shadda. Ndio maana nasema hii ni kwa wale wataalamu wanajua, tukisema shadda tunarudi pale pale kwenye sakna, lakini wale ambao bado tunawafundisha kwa mujibu wa uwezo wao, mustawa wao, kwamba kuna herufi yenye sakna au shadda, ndiko tunapoipimia. Lakini wewe msomaji tutakwambia sukuni tu, kwa sababu pale kwenye shadda bado tulikuwa na sukuni, ndio tuliichanganya ndani ya herufi ya pili hatimaye kupata shadda. Kwa hiyo sakna ndiyo sehemu maalum ya kuipimia herufi na kuweza kuijua inatoka wapi, ina sifa gani, ili tupate matamshi sahihi ya hiyo herufi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama tulivyoona, fatha tumeitamka na sukuni tunatamka kwa kutanguliza herufi yenye haraka. Kwa mfano alif tunaitia kasra, ije. Ikiwa hamza madhmuma uje, ikiwa hamza maftuha aje. Kwa hiyo inakuwa namna hiyo, aje aje, na sio aje aje aje. Hii hapana, kwa sababu jim hii wakati natoka kunakuwa na zile sifa ndogo ndogo ambazo hazikuwa zenye kuandikwa, ambazo tunasema ile infijar inapatikana kutukamilishia ile shida na ile qalqala. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane tena katika herufi ijayo.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.